Ununuzi wa umma, yani transactional procurement, ambao umeshindwa kuleta tija kwa kuwa msingi wake mkubwa unalinganisha zabuni zilizofunguliwa.
Mheshimiwa Waziri, makofi yamepigwa sana hapo. Kwa hiyo anza hiyo sehemu ya sambamba.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Sambamba na hayo, tutaachana na mfumo wa sasa wa manunuzi wa umma, transactional procurement, ambao umeshindwa kuleta tija kwa kuwa msingi wake mkubwa ni ulinganishaji wa zabuni zilizofunguliwa badala ya bei za bidhaa na huduma ambazo tunazijua. Mara nyingi bei hizi za ununuzi zimekuwa kubwa kuliko zile zilizopo sokoni kwa ujumla, hata kwa rejareja. Na ingekuwa tunanunua kwa ajili ya nyumbani kwetu au kwa ajili ya makampuni ama kwa ajili ya kampuni zetu, bei hizo tusingezikubali. Napendekeza kuwa ununuzi wa umma uwe wa kimkakati, yani strategic sourcing, kwa kuzingatia ukubwa wa ununuzi wa serikali na sekta ya umma kwa ujumla, yani economies of scale, pamoja na uwiano na mfanano wa bidhaa za huduma zinazotumika serikalini na sekta ya umma, yani synergies. Sasa serikali ni moja, bidhaa zinafanana, hata ofisi ambazo ziko mkoa mmoja imekuwa ikitokea kila mmoja anakuwa na bei yake licha ya bidhaa hizo kufanana. Mheshimiwa Spika, unaweza ukawa unaikuta bei ya maji unaijua kabisa, lakini kwa sababu mchakato umeshafanyika na umefuata sheria, unakuta bei ya maji labda imeongezeka mara mbili au mara tatu kwa ile ya soko ambayo tunaijua. Mheshimiwa Spika,